Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia you are 18 months.
Ati sister bwanangu.
Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia busy yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini paka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo.
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona wewe acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Ah, chai na mimi.
Wacha nikwambie, si wewe wa kwanza tumeshika, unasikia? Na usifikirie tunafanya mchezo. Kama hujawahi kulala cell, leo ndio unaenda kulala ndani. Na ukicheza nitakutandika, unasikia?
Sasa mbona ukuje uniharass kwa kwetu?
Ndio nakwambia nitakutandika vibaya sana. Chukua hii kitu lamba. Kama ni wewe ndio unauza lamba.
Mi siwezi lamba ofisa, mi siwezi, siwezi.
Nitakutandika.
Sasa unakuja kuniharass kwa kwetu?
Hebu chukua ulambe waone ni unga.
Madam, sikiza.
Hapana.
Kama ni wewe unauza hii kitu lamba, unasikia?
Mi siwezi lamba.
Ndio nakwambia lamba hii kitu nitakutandika. Mimi sijui unanijua mimi? Wewe unanijua vizuri wewe?
Hapana, mi sikujui.
Ndio nakwambia shika hii kitu lamba. Kama ni wewe unauza, si umesema ni unga na ni unga wa kawaida, mbona usilambe unga?
Mi sifai kulamba. Hapana.
Nitashinda
Madam, mimi nitakutandika, mimi ni kama unijui, unasikia? Hebu chukua hii unga ulambe haraka. Ndio nakwambia wacha kucheza na akili yangu.
nishalamba, kwani nitashinda
Chukua hii unga ulambe. Mimi unacheza na akili yangu, unachukua unga unaweza, hebu chukua lamba hii unga nikiangalia. Madam, usipotuambia ukweli, tunaenda kupelekana nawe vibaya sana. Na unajua kuna watu wengi wameshikwa kwa sababu ya vitu kama hizi.
Sasa mbona wewe ukuje uniharass kweli?
Na ndio nakwambia ninakuharass kwa sababu tunafanya uchunguzi, tunaambiwa wewe ndio una hizi vitu na wewe ndio supplier hizi vitu na ndio hizi tumezipata.
Sasa inafaa nipigie mama yangu nimwambie kuna vitu.
Mimi mama yako sijui mambo ya mama yako, wewe ndio nimekupata hapa na wewe ndio uko na hizo vitu.
Si umesema mamako afanyangi hii kazi?
Mamangu afanya.
Si umesema mama yako afanye, na kama afanye tunamuita wa nini? Si ni wewe ndio unafanya hii kazi?
Mamangu basi anafaa ajue kuna watu wamekuja hivyo.
Ndio nakuelezea mpaka lazima utatuambia ni nini kwanza. Kwanza fanya hivi, hebu chukua hiyo moja, hebu lamba tuone venye hiyo kitu inafanya. Si umesema ni unga wa kawaida? Unga si sumu, si ni kweli?
Yeah.
E, na kama si sumu si ulambe hiyo tuone.
Si mimi nafaa kulamba.
Wacha nikwambie madam, mimi
Ni nani? Ni nani anafaa kulamba?
Ni huyu madam.
tutakosana na wewe.
ati mimi nilambe?
Kwa nini?
Junior anafanyanga na hizi vitu.
Mimi nikuulize madam, hebu nikuulize kati ya wewe na huyu biashara ni ya nani?
Yeah. Na huyu madam.
Na si ulikuwa umesema ni wewe unafanyaga kazi ni yako?
Huyu madam ndiye ameniandika.
Unafanyaga part time. Amekuandika na mwanzo tukiingia hapa kabla akuje, si ulisema ni wewe ndio unafanyanga hii kazi?
Si ulisema mko na mpaka kampuni ya kutengeneza unga na
Na ukasema wewe ndio unatengenezewa
Hapana,
ukatuambia hii unga ni nyinyi
kila kitu.
ni ya huyu madam, ni ya huyu madam.
mnatengenezanga hii. Hii unga ni kampuni yako?
Sasa imefika, sasa imekuwa ni yako.
Hii si kampuni yangu, yeye ndiye ana supply unga. Sasa mimi nakujia wapi na mimi nikuoda? Si ulisikia hata nimempigia simu aniletee unga. Nimekuaje tena ni mimi? Kwani naweza piga simu ati niletewe unga na
Sasa fanya hivi madam, wewe chukua hii lamba.
mimi nilambe?
Ni sawa, mimi sitaki kujua, wewe fanya hivi,
Hebu chukua wewe.
Mi silambi, wewe unafaa kulamba.
chukua.
Mi silambi unga.
Madam, sikiza nikwambie. Wacha nikwambie, si wewe wa kwanza tumeshika, unasikia? Na usifikirie tunafanya mchezo. Kama hujawahi kulala cell, leo ndio unaenda kulala ndani. Na ukicheza nitakutandika, unasikia?
Sasa mbona ukuje uniharass kwa kwetu?
Ndio nakwambia nitakutandika vibaya sana. Chukua hii kitu lamba. Kama ni wewe ndio unauza lamba.
Mi siwezi lamba ofisa, mi siwezi, siwezi.
Nitakutandika.
Sasa unakuja kuniharass kwa kwetu?
Hebu chukua ulambe waone ni unga.
Madam, sikiza.
Hapana.
Kama ni wewe unauza hii kitu lamba, unasikia?
Mi siwezi lamba.
Ndio nakwambia lamba hii kitu nitakutandika. Mimi sijui unanijua mimi? Wewe unanijua vizuri wewe?
Hapana, mi sikujui.
Ndio nakwambia ni wewe ndio unauza.
Hapana, huyu madam ndiye anahusika na hiyo ni mimi sihusiki na hiyo ni.
Madam, sitaki mchezo na akili yangu, shika.
Wacha huyu madam alambe.
Hii unga wacha ikae hapa. Huyu ndiye anafaa.
Nakwambia shika hiyo kitu, ndio nakwambia chukua.
Madam, sulambe unga.
Sawa, ndashika kushika ndashika.
Nakwambia ulamba, lamba unga.
Mimi msicheze na akili yangu, nasikia nyinyi, wacha nikwambie, msicheze na akili yangu tafadhali. Lamba hiyo unga, kama ni unga.
Tunataka tu tujue kweli kama ni unga, kama ni kitu ingine, kama si kitu yenye
Kama ni unga wewe lamba.
Hii si ni unga tu.
inaweza rudi.
Na kama ni unga si ulambe basi.
If it cannot affect anybody, si basi
Si ni unga.
Sasa
ulamba
Mbona unakataa
kwani
basi.
kuilamba?
mbona mnaichukulia ni kama big deal? Hii si ni unga, si ndio natumia?
Na si ndio sasa si uchukue ulambe kama ni unatumiaga si uchukue.
Eh.
Hala?
Ndio.
Na wewe si ulambe pia, si wewe unasema ni unga mnauza wote, mbona unakataa?
Hapana, mi siwezi lamba.
Unakataa kwa nini? Kwa nini ukatae?
Washroom iko wapi?
Ika hapo.
Anaenda kutema wapi? Si ukae hapa.
Sikiza madam, kaa hapo chini.
Sijatema,
Ndio nakwambia kaa
Kaa hapa, unaenda wapi
kwani kuuliza washroom?
hapo chini.
basi huko?
Nisikie madam, rudi hapa. Rudi hapa.
Hii kitu hajalamba, ameenda kuitema hapa, akuje alambe tena.
Amelamba.
Unaona mchezo mnatuchezea? Na wewe unaenda wapi? Tumekwambia uamke, kaa chini. Suka chini.
Madam, hebu lamba hiyo unga, wacha kutuchezea akili.
Mimi nimetoka washroom. Ni nini? Si nishalamba.
Si tunasikia unatapika.
Madam, wacha nikwambie, wacha kucheza na akili yangu.
Kwani si ni wenda wazimu tumesikia unatapika huko.
Hebu chukua hiyo unga ulambe.
Nimetoka washroom.
Chukua unga ulambe.
Siwezi lamba tena. Kwani mtashinda?
Madam, mimi nitakutandika, mimi ni kama unijui, unasikia? Hebu chukua hiyo unga ulambe haraka. Ndio nakwambia wacha kucheza na akili yangu.
Nishalamba, kwani nitashinda nikila?
Chukua hiyo unga ulambe. Mimi unacheza na akili yangu, unachukua unga unaanza. Hebu chukua, lamba hiyo unga nikiangalia.
Siwezi lamba tena.
Madam, tutakosana.
Kwani hiyo ni kazi gani mnanifanyisha?
Ndio nakwambia tutakosana na wewe. Hebu chukua hiyo unga ulambe.
Umeingia huko kufanya nini kama si kutapika? Ulikuwa unatapika kwa nini kama si kuaffect?
Nimesema niende washroom. Kwani mtu hawezi ana right ya kwenda washroom?
Nani hajasikia ukitapika kwa hizo washroom zako?
Sasa mtu hata
If you know very well ni unga, lamba na ukae hapo.
Madam, wacha nikwambie, nafikiria tumekuwa na wewe station ukaniongelesha, sikufikiria kama uko na kiburi hivyo. Wacha nikwambie usiweke kiburi hapa.
ni nyinyi mnafanyisha mtu kazi.
Na ndio nakwambia usiweke kiburi hapo, fikiria pengine ni mchezo tunacheza na wewe.
Kwa nini mnachukulia hii ni kitu mbaya na hii ni unga?
Unasikia? Na ndio nakuuliza kama si kitu mbaya, mbona umelamba na umekimbia huko hivyo hata hujailamba? Hebu lamba nikiona na utulie hapa.
Hapana, siwezi lamba tena.
Lamba na utulie hapa.
Siwezi lamba tena.
Ni nini mnajaribu kutucheza na akili?
Ofisa na iko hivyo?
Hawa ni client wanakupigia. Si receive kama ni client.
Hapana, siwezi receive, ni mamangu.
Na kwa nini huwezi mwambia tuko huku? Lamba hii unga kwanza before hata umpigie.
Hello?
Madam, wacha nikwambie, mimi usione nimetulia hapa, mimi na jaribu kulamba hiyo unga na mimi sitaki tuende kwa mambo mingi.
Ma'am. Kuna askari yako hapa.
Unasikia?
Wamenishika. Sawa. Mamangu amesema mgoja afike.
Nani amekushika sasa?
Ni maaskari.
Unasema nani amekushika? Ni askari mgani amekushika? So unajaribu kuambia mama yako umeshikwa na askari ndio akusaidie na nini? Ni nini atakusaidia nayo?
Si ndio akuja? Sasa mtanishika aje kabla mamangu hajafika?
Fanyeni hivi, mmoja wenu alambe hiyo unga. We want to see how it works.
Hata yeye alambe sasa, mimi sitashinda nikifanya kazi zenyewe.
Mi silambi. Nimewaambia inatengenezwa na nini?
Unajua nitakutandika?
Kwanza wanatoa mfupa.
Wewe unajua inatengenezwa na nini?
Ah, unajua nitakuchapa?
Si ndio? Si uliniambia madam?
Madamu, unajua nitakuchapa?
Wewe unajua inatengenezwa na nini ama unaropokwa tu?
Madamu, unajua nitakuchapa?
Na si umeniambia?
Hebu fanya hivi, lamba hiyo kitu.
Ofisa, hutanichapa mimi na ni kazi nilipewa.
Nitakuchapa. Wacha nikwambie nitakuchapa.
Hapana, hutanichapa mimi.
Mkiwa wote hivi nitawatandika. Wacha niwaambie.
Hapana, hapana ofisa, mimi hutanichapa na ni kazi nimepewa. Kwanza hata hajanilipa.
Nitawachapa, wacha nikwambie.
Madamu, nilipe pesa zangu za miezi 2 hapa.
Hiyo si mambo ya kuitishiana hapa.
We cameraman.
Hapana, nilipe pesa yangu.
Nitaomba hata sasa kazi yenu hakuna hapa. Nitaomba kazi yenu hakuna hapa.
Hapana, nilipe pesa zangu.
Samaritan. Mimi hawa watu hata nisumbue hivyo, kazi yenu hakuna hapo. Wewe fanya hivi, ondoka na mtu wako wa kamera, nibaki na hawa watu. Madam, hebu lamba hiyo nini?
Kwanza kuna kijana mwingine
Hebu lamba hiyo unga.
mwenye anachukuanga hawa watoto.
Hebu lamba hii unga tafadhali. Lamba hii unga kama unataka amani.
Kijana mgani sasa umeanza?
Huyu Mkamba, si ndio?
Mimi sitaki stories zenye mna discuss hapa. Lamba hii unga tafadhali. Takataa kulamba madamu, amka twende station na wewe, na hii ndio expert. Kila kitu mbebe twende paka station. Hatutashinda hapa tunasumbuana na nyinyi. Unasikia? Mimi sijakuja hapa kufanya kazi moja hapa tukae na nyinyi hapa tukipiga stories. Sijakuja hapa story.
Hapana ofisa, si mimi nimekuelezea ni kazi nimepewa.
Na ndio nakwambia, na kwa sababu tumeipata kwako, na kwa sababu tumeipata.
Sasa mimi siwezi lamba juu najua ni ya nini.
Na kama unajua ni kwa hivyo unauza, hata wewe unashirikiana kuuza, ndio nakwambia.
Mimi sishirikiani, mimi nikipewa kazi hata ni hali nielezea, mimi sikuwa najua.
Na kama umesema saizi kwa statement yako unasema huwezi lamba kwa sababu unajua ni ya nini. Juu sasa kama unajua ni ya nini, na kama ulikuwa unajua unauza kitu mbaya, ungeenda station kuripoti.
Unauza kitu mbaya kwa nini?
Na juu haukuripoti, nimekushika nayo wewe pamoja na huyu madamu, amkeni twende wapi station hivyo.
Kwanza kuna kijana mwingine tunaenda kumpata.
Sasa huyo kijana ndio tunataka.
Either muamke tuende ama ulambe.
Ama ulambe, hizo ndio mambo mawili.
Choose one of those two.
Twendeni.
Twende.
Haya, inachukua vitu zako zote weka pamoja. Chukua hata hizi zote. Weka hapo chini, weka hapo chini. Wachana nazo hapo. Kwa hivyo nyinyi ni wajanja wawili, mnashirikiana kuuza vitu.
Yaani una prefer than kulamba, unaona uende police station, si ndio?
Hapana, mimi si mjanja ofisa.
Mimi nilijua tu mwanamke ni muongo wakati aliniambia hii kwanza hii ni nini? Pilau masala. Nakumbuka akituambia na mimi sijui ni nini iko ndani hata tena anasema ni chumvi.
Yeah.
Those are two contradicting statements. Na nyumba ni yao, ni wao wanaishi. Nataka mtuambie hii kitu inatengenezwa na nini?
Hiyo kuna mwenye supplier wangu mwenye analetanga.
Tena si huyu. Si ulituambia ni huyo supplier yako.
Huu ni wa kudistribute tu, kuna kwenye inatoka.
Na wewe ukasema biashara ni yako. Sasa nani anasema ukweli?
Na huyu madam sikuwa nataka niwaambie ukweli juu ningejua tu mungenishika.
Alikwambia unga imetengenezwa na nini?
Hiyo ndiyo anasema bone marrow.
Nini? Mnatoanga wapi hizo bone marrow?
Yeye anajua na huyo kijana mwingine, mimi sasa sijui.
Bone marrow za nini?
Ati wanatoanga mfupa za watoto.
Na wewe kijana ako wapi?
Mimi sijui kwenye ako, maybe ako na huko nje, nitaweza wapeleka kwenye nampatanga.
We?
So itabidi tumeondoka na wao.
Hey.
Tumtafute. Kama unasema unajua mahali yako, before tufike station lazima tumchukue yeye pia. Naelewa Samaritan? Lazima tumchukue huyo penye manajua ako. Tuondoke na wao wote mpaka station.
Tunaweza ongea basi.
Na wanahisia, unaona venye wanahisiaga vizuri ofisa, hata huwezi sema ni nini?
Sasa tunaweza ongea nini? Si tumeongea kutoka kwa mwanzo nikiwaambia mseme ukweli. Sasa ndio unasema tunaweza ongea. Tunaongea nini? Unataka tu wewe.
Baada ya kushinda tukienda kutafuta huo kijana mwingine.
Ah, sawa. Si umesema tunaongea. Tunakataa kumtafuta kwa nini? Aha, tunaongea sasa, ongea. Si mimi nakusikiza sasa.
Kama ni kurekebisha tu tuachane na hizo.
Ah. Ongea sasa nakusikiza. Si umesema tunaweza ongea. Kwa hivyo nimekupea ruhusa, ongea. Ongea. Umesema tunaweza ongea, ongea na.
Ndio nasema hii isifike hata kwa station.
Kwa nini? Hebu elezea sababu ya isifike kwa station. Kwa nini?
Si ndio nasema yani tuketi tu tuongee tuache.
Sasa si ndio tunaongea, tuketi, tumeketi, tumeongea, sasa tumesimama. Tunaongea tukiwa tumesimama. Simama. Hiyo ndio kukaa ulikuwa unataka tuongee na wewe sasa, hiyo ndio unataka tuongee. Amka tuende station.
Yeye ndiye ananikasirisha.
Kuna kesi hapa ya kushinda kuongelea. Twende tukaone. Ofisa, chunga watu wasitoroke.
Yes. Hakuna mtu anatoroka, anatoroka akienda wapi? Hebu funga mlango yako utoke twende.
Twendeni.
Na usishinde.
Hapana madamu, wewe unafaa kwanza unilipe pesa zangu za miezi 3.
Hapana, kelele mwache. Mambo ya kugombana hapa mtawacha.
Nilipe pesa yangu kwanza.
Sasa hizi mambo ya kuitishana pesa.
Hebu mambo ya kugombana hapa tuache, twende.
Hapana, wacha hizo.
Twende kama ni kutafuta wewe mwenye tunaenda kutafuta, tutafute haraka. Si mmesema mnajua mahali yako? Haya haraka.
Yeye ndiye anajua, yeye ndiye atapelekana mahali.
Hapana, ni wewe unafaa kuonesha watu wako wa kazi, mimi sijui.